Upende usipende, itaendelea na turudi nyuma. Tuliona kwa uchaguzi wa AU kuna jamii ilikuwa mahali ika celebrate against Raila. Nataka kukumbusha hiyo jamii, hata sisi 2027 tuta celebrate hivyo hivyo. Tuliona na hatutasahau. Na mimi nataka kumwambia ya mwisho ya kwamba ODM ni chama ya makabila zote. Mimi natoka kwa jamii ya Waluhya, katika jamii ambayo inaitwa Maragoli. Yeye anatoka katika jamii ya Waluhya inaitwa Wabukusu. Hapa Nairobi atuonyeshe kama kuna Mbukusu yote MCA hapa Nairobi ana. Huko Bungoma tumebaki na MCA ngapi? Mmoja. Ana nafasi kutoka kwa ODM ajoin Gachagua, tukutane 2027 tupigane. Kwa hivyo tunajua walikuwa na Gachagua na Kalonzo kule Kawangware kwa kanisa, hata wakakataa kuita mjumbe wako Mheshimiwa Beatrice Elachi, wanaenda kwa kifua kwa constituency ya mtu, wajaribu Makadara wakuje na tutapambana na hao watang'oa. Lazima watu waheshimu constituency zingine za wengine. Mimi ni mjumbe wa Makadara. Hata jana nimeona mwingine ameingia kwangu, Mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa Gakuya. Nataka kumuona iwe last. Akirudi huko atarudi bila nguo. Heshima kwa mtu amechaguliwa. Nataka kushukuru baba kwa ile vita alipigana kule AU. Baba ni shujaa, atabaki kuwa shujaa, na sisi tunaunga baba usiku na mchana, na tutazidi kumsupport chama chetu cha ODM. Mambo ya Azimio ilikuwa kati ya baba na Kalonzo pamoja na Eugene na wakina Uhuru. Sasa sisi hatuongee mambo ya Azimio tena, hiyo tumeachia Sifuna na Gachagua. Sisi tunaongea mambo ya ODM ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio chama yetu. Nataka kusema sisi tuko loyal, tuendelee kupigania baba, tuendelee kusimama na baba, na hii broad based government tuko ndani ama tuko? Tuko ndani. Tutakuwa ndani siku zote na tutaunga hao mkono pamoja na serikali ambayo iko. Ya mwisho nataka kusema kwamba sisi kama wana ODM, mimi kama Aladwa nimekasirishwa na naendelea kukasirishwa, na akiongea tena kesho nitamjibu, akiongea kesho kutwa nitamjibu, na hata kama kuna mwingine ataongea kunikemea nitamjibu, lakini tutabaki kupigana ndani ya chama cha ODM. Na hatutaki vita, tunataka amani kwa chama yetu, tunataka umoja. Na najua yeye ndio candidate wa Gachagua kwa kiti ya governor 2027 hapa. Abaki kwa hiyo ofisi yao mnyororo, waende kule. Sisi tunabaki kwa ODM. Wangapi ni ODM hapa? ODM. Kwa hivyo nasema asante kwa media kwa siku ya leo. Hao ndio walikuwa mambo yamenileta. Naendelea kupigania chama, naendelea kupigania baba, naendelea kupigania broad based government, naendelea kusupport William Samoei Ruto kwa sababu ndio wakati wao na baba. Nataka kukumbusha tu wale wali celebrate hiyo tu jamii ili celebrate, tukutane 2027.
Kukumbusha ya kwamba hapa tuko na askofu wetu mkuu, na kukumbusha kwamba tuko na viongozi wanaolinda kanisa hili hapa. Nataka kukukumbusha tuko na baba wetu wa kaunti hii pamoja na ujumbe wake hapa.
Haitakuwa vizuri tukikuondoa katika ibada hii. Naomba ya kwamba tuwe kwa utulivu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa heshima hii nimlete mwenyekiti wa cluster hii, mwenyekiti wa cluster ya Kiambu, mwenyekiti wa cluster ya Kiambu, mwenyekiti wa cluster ya Kiambu, kuja hapa mbele tukaribishe, kwa sababu programu hii iko kwa ufupi sana. Karibu sana mzee.
Zenchu, Baba Askofu, Mama Mission, gavana wetu Mheshimiwa wakiwemo MCA, nawapa salamu. Yesu asifiwe. Nawapa salamu mazibao. Yesu asifiwe. Hey, Yesu asifiwe. Baada yote kwa jumla,
Naarifiwa ya kwamba kuna watu wamepaka hapa pikipiki zao na tunataka tupitishe gari la sauti hii lifike hapa karibu. Hapa tunaomba kwa heshima hebu kaisongeshe kando gari liweze kupita.
Nisalamie ibada waliokaa kwa hema na walio kwa jua kama mimi, watoto wa mama wazee. Yesu asifiwe. Hey, Yesu asifiwe. Sema haleluya. Nina furaha sana kwa siku ya leo. Kwanza kabisa, Baba Askofu, nikukaribishe na ujumbe wako wa mission hapa Kiambu Cluster na Kiambu County. Pia nichukue fursa hiyo kukaribisha Mheshimiwa Gavana wetu Kimani Wamatangi. Wengi hawamjui, lakini leo walikuwa na haja wamjue, pamoja na wa MCA na wengine wote wafanyakazi ambao wameandamana na yeye. Na shukrani ya kwanza ni Baba Askofu kuitikia kutembelea eneo la Kiambu kwa ajili la kanisa hili la Divine. Pia nishukuru Mheshimiwa Gavana kwa usaidizi wako, ndio tuonekane hivi, mkono wako uko hapa. Na kwa sababu sitaongea tena, challenge ambayo ninatoa na mfano hasa vijana wetu ambao wanakuwa, ambao watachukua kazi zetu za serikali kama viongozi, muanze kusimama na kanisa kuanzia leo. Wacha tu nisimamishe huo mfano wa kijana wetu ambaye ni MCA, si tumshangilie. Kwa hivyo MCA ambao wako maeneo ya Kiambu, mahali wewe unatawala pale unaongoza, kanisa hili liko. Na kifaranga ama kuku inapotega mayai, siku ya kuilalia, kuku aliye mjinga ulalianga nusu, inatoa vifaranga kama ni 10 inatoa 4, 6 inapotea, lakini ile inafunika yote. Hizi vifaranga zitoka zikiwa zote. Kwa hiyo MCA, hizi ni kura zako. Gavana, mimi nimekuletea kura ndio hii. Na hawataangalia uko na chama gani, uko wapi, wataangalia Mheshimiwa Gavana Wamatangi. Kwa hiyo wewe ndio tukasema wewe utakuwa mdivaini kuanzia leo. Na wale ambao wanataka hizi kura, wabunge, MCA, wewe sijui nani, kama watakuwa hapo, Watachukua hii. Lakini kama watakaa kando na wewe, wao watapotelea mbali na dini. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hiyo hawa mama na hawa wazee unaona na hawa vijana, siku moja nitakwambia tulikuwa tunakaribishwa na askofu, siku nyingine tukwambie sasa wewe panga, wewe panga, niambie baba askofu toka nyumbani, gavana amesema ukuje, kila atakula ni wewe, mahali atalala ni wewe. Simshangilie. Hey, siku hiyo wewe ndio utakuwa umebeba baba askofu na wajumbe wake. Kwa hivyo sitaongea mengi, bali ni kuhimiza kanisa, miradi yote ambayo mko nayo kupitia kwangu na nyinyi, nitaelekeza gavana atusaidie. Dini hii inashirikia kwa uwanja. Kwa hivyo sisi hatuna haja na pesa na chai, tuko na haja utusaidie. Kiwanja ikipatikana mahali, tukikuita kuja na hao watu, tufanye harambee, tujenge kanisa. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo mimi sina mengi. Nishukuru ofisi, wasaidizi wa misheni, mama misheni kwa kusikia mwito. Na nishukuru kanisa, nishukuru vijana, nishukuru wamama, nishukuru wazee, nishukuru wajumbe wahubiri kwa kazi ambayo mmefanya kuniunga mkono kwa kazi hii ili ifaulu. Asante. Mungu awabariki. Nimesema Mungu awabariki.
Anaitwa Mzee Asiama. Mzee Asiama ndiyo mwenyeji wetu hapa kama mwenyekiti wa cluster hii ya Kiambu. Nataka kwa muda mfupi gavana wetu pamoja na askofu wetu mkuu, tunaenzi vipaji katika African Divine Church. Tuko na timu ambayo itatupa wimbo mmoja kumkaribisha mjumbe ambaye atatuongoza kwa matoleo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mwimbaji.
Upende usipende, itaendelea na turudi nyuma. Tuliona kwa uchaguzi wa AU kuna jamii ilikuwa mahali ika celebrate against Raila. Nataka kukumbusha hiyo jamii, hata sisi 2027 tuta celebrate hivyo hivyo. Tuliona na hatutasahau. Na mimi nataka kumwambia ya mwisho ya kwamba ODM ni chama ya makabila zote. Mimi natoka kwa jamii ya Waluhya, katika jamii ambayo inaitwa Maragoli. Yeye anatoka katika jamii ya Waluhya inaitwa Wabukusu. Hapa Nairobi atuonyeshe kama kuna Mbukusu yote MCA hapa Nairobi ana. Huko Bungoma tumebaki na MCA ngapi? Mmoja. Ana nafasi kutoka kwa ODM, ajoin Gachagua, tukutane 2027 tupigane. Kwa hivyo tunajua walikuwa na Gachagua na Kalonzo kule Kawangware kwa kanisa, hata wakakataa kuita mjumbe wako Mheshimiwa Beatrice Elachi. Wanaenda kwa kifua kwa constituency ya mtu. Wajaribu Makadara wakuje. Na tutapambana na hao wataweza. Lazima watu waheshimu constituency zingine za wengine. Mimi ni mjumbe wa Makadara. Hata jana nimeona mwingine ameingia kwangu, Mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa Gakuya. Nataka kumuona iwe last.
Akirudi huko atarudi bila nguo. Heshima mtu amechaguliwa. Nataka kushukuru baba kwa ile vita alipigana kule AU. Baba ni shujaa, atabaki kuwa shujaa, na sisi tunaunga baba usiku na mchana, na tutazidi kumsupport chama chetu cha ODM. Mambo ya Azimio ilikuwa kati ya baba na Kalonzo pamoja na Eugene na wakina Uhuru. Sasa sisi hatuongee mambo ya Azimio tena, hiyo tumeachia Sifuna na Gachagua. Sisi tunaongea mambo ya ODM ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio chama yetu. Nataka kusema sisi tuko loyal, tuendelea kupigania baba, tuendelea kusimama na baba, na hii broad based government tuko ndani ama tuko? Tuko ndani. Tutakuwa ndani siku zote, na tutaunga hao mkono pamoja na serikali ambayo iko. Ya mwisho nataka kusema kwamba sisi kama wana ODM, mimi kama Aladwa nimekasirishwa na naendelea kukasirishwa, na akiongea tena kesho nitamjibu, akiongea kesho kutwa nitamjibu, na hata kama kuna mwingine ataongea kunikemea nitamjibu, lakini tutabaki kupigana ndani ya chama cha ODM, na hatutaki vita, tunataka amani kwa chama yetu, tunataka umoja, na najua yeye ndio candidate wa Gachagua kwa kiti ya governor 2027 hapa. Abaki kwa hiyo ofisi yao mnyororo, waende kule. Sisi tunabaki kwa ODM. Wangapi ni ODM hapa? ODM. Kwa hivyo nasema asante kwa media kwa siku ya leo. Hao ndio alikuwa mambo yamenileta. Naendelea kupigania chama, naendelea kupigania baba, naendelea kupigania broad based government, naendelea kusupport William Samoei Ruto kwa sababu ndio wakati wao na baba. Nataka kukumbusha tu wale wali celebrate hiyo tu, jamii celebrate, tukutane 2027.
Kukumbusha ya kwamba hapa tuko na askofu wetu mkuu, na kukumbusha kwamba tuko na viongozi wanaolinda kanisa hili hapa. Nataka kukukumbusha tuko na baba wetu wa kaunti hii pamoja na ujumbe wake hapa. Haitakuwa vizuri tukikuondoa katika ibada hii. Naomba ya kwamba tuwe kwa utulivu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa heshima hii nimlete mwenyekiti wa cluster hii, mwenyekiti wa cluster ya Kiambu, mwenyekiti wa cluster ya Kiambu, mwenyekiti wa cluster ya Kiambu, kuja hapa mbele tukaribishe, kwa sababu programu hii iko kwa ufupi sana. Karibu sana mzee.
Zenchu, Baba Askofu, Mama Mission, gavana wetu Mheshimiwa wakiwemo MCA, nawapa salamu. Yesu asifiwe. Nawapa salamu mazibao. Yesu asifiwe. Hey, Yesu asifiwe. Baada yote kwa jumla,
Naarifiwa ya kwamba kuna watu wamepaka hapa pikipiki zao na tunataka tupitishe gari la sauti hii lifike hapa karibu. Hapa Tunaomba kwa heshima buka isongeshe kando gari liweze kupita.
Nisalamie ibada waliokaa kwa hema na walio kwa jua kama mimi, watoto wa mama wazee. Yesu asifiwe. Ai, Yesu asifiwe. Sema haleluya. Nina furaha sana kwa siku ya leo. Kwanza kabisa, Baba Askofu, nikukaribishe na ujumbe wako wa mission hapa Kiambu Cluster na Kiambu County. Pia nichukue fursa hiyo kukaribisha Mheshimiwa Gavana wetu Kimani Wamatangi. Wengi hawamjui, lakini leo walikuwa na haja wamjue, pamoja na wa MCA na wengine wote wafanyakazi ambao wameandamana na yeye. Na shukrani ya kwanza ni Baba Askofu kuitikia kutembelea eneo la Kiambu kwa ajili la kanisa hili la Divine. Pia nishukuru Mheshimiwa Gavana kwa usaidizi wako, ndio tuonekane hivi, mkono wako uko hapa. Na kwa sababu sitaongea tena, challenge ambayo ninatoa na mfano hasa vijana wetu ambao wanakuwa, ambao watachukua kazi zetu za serikali kama viongozi, muanze kusimama na kanisa kuanzia leo. Wacha tu nisimamishe huo mfano wa kijana wetu ambaye ni MCA, si tumshangilie? Kwa hivyo MCA ambao wako maeneo ya Kiambu, mahali wewe unatawala pale unaongoza, kanisa hili liko. Na kifaranga ama kuku inapotega mayai, siku ya kuilalia, kuku aliye mjinga ulalianga nusu, inatoa vifaranga kama ni 10 inatoa 4, 6 inapotea, lakini ile inafunika yote. Hizi vifaranga zitoka zikiwa zote. Kwa hiyo MCA, hizi ni kura zako. Gavana, mimi nimekuletea kura ndio hii. Na hawataangalia uko na chama gani, uko wapi, wataangalia Mheshimiwa Gavana Wamatangi. Kwa hiyo wewe ndio tukasema wewe utakuwa mdivaini kuanzia leo. Na wale ambao wanataka hizi kura, wabunge, MCA, wewe nilepo, sijui nani, kama watakuwa hapo watachukua hii, lakini kama watakaa kando na wewe, wao watapotelea mbali na dini. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hiyo hawa mama na hawa wazee unaona na hawa vijana, siku moja nitakwambia tulikuwa tunakaribishwa na askofu, siku nyingine tukwambie sasa wewe panga, wewe panga, niambie baba askofu toka nyumbani, gavana amesema ukuje, kila atakula ni wewe, mahali atalala ni wewe. Simshangilie. Hey, siku hiyo wewe ndio utakuwa umebeba baba askofu na wajumbe wake. Kwa hivyo sitaongea mengi, bali ni kuhimiza kanisa, miradi yote ambayo mko nayo kupitia kwangu na nyinyi, nitaelekeza gavana atusaidie. Dini hii inashirikia kwa uwanja. Kwa hivyo sisi hatuna haja na pesa na chai, tuko na haja utusaidie. Kiwanja ikipatikana mahali, tukikuita kuja na hao watu, tufanye harambee, tujenge kanisa. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo mimi sina mengi. Nishukuru ofisi, wasaidizi wa misheni, mama misheni kwa kusikia mwito.
Na nishukuru kanisa, nishukuru vijana, nishukuru wamama, nishukuru wazee, nishukuru wajumbe wahubiri kwa kazi ambayo mmefanya kuniunga mkono kwa kazi hii ili ifaulu. Asante. Mungu awabariki. Nimesema Mungu awabariki.
Anaitwa Mzee Asiama. Mzee Asiama ndio mwenyeji wetu hapa kama mwenyekiti wa cluster hii ya Kiambu. Nataka kwa muda mfupi gavana wetu pamoja na askofu wetu mkuu, tunaenzi vipaji katika African Divine Church. Tuko na timu ambayo itatupa wimbo mmoja kumkaribisha mjumbe ambaye atatuongoza kwa matoleo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni mwimbaji.